What's good my people, hii hapa ni Kiswahili TV na always mimi naitwaga Mr. Code 133 Mon himself. Karibu sana kwenye stories za town ambao pia mpaka sasa hivi zinaendelea kutrend, na kitu kikubwa ambacho kina trend sasa hivi naweza nikakiita kama kitumbua tayari kimeshatiliwa mchanga, na hii ni baada ya Harmonize mwenyewe kutangaza kutengana rasmi na aliyekuwa mpenzi wake. Namzungumzia mwanadada mrembo kabisa Posh Queen mwenyewe, ambaye pia wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda kidogo. Umeona, and siku zimepita kidogo tangu Harmonize na Posh Queen kusemekana kwamba wawili hawa huenda wameachana, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu tulikuwa hatuwaoni wote, lakini rasmi Harmonize ameweza kutangaza kutengana na mwanadada huyu kwa namna nyingine. Sasa kupitia Insta story ya Harmonize ameeleza kuwa hafurahi kabisa hali ambayo pia inaendelea baina yake yeye pamoja na Posh Queen. Lakini pia msanii huyo ameomba watu waache kuzungumzia mahusiano yake, na akisema kuwa heshima yake kwa familia ya Posh Queen ni kubwa na hawako tena pamoja kabisa, na hivyo ndivyo wanavyotakiwa raia wajue. Sasa kupitia pale Insta story yake bwana, kwa ufupi amesema Harmonize, trust me, I'm not proud on God, siwezi kukificha nilichokiweka public. Heshima yangu kwa familia yake ni kubwa sana, hatuko pamoja for good. Umeona, hiyo ni kwa ufupi kidogo, alafu hapo baadaye nitakusomea waraka wote ambao kama unavyoweza kutazama hapo kwa uzuri. Sasa Harmonize amegusia pia kuwa hali yake ambayo pia amekuwa akiipitia na mahusiano yake ni mpango wa Mungu, na amesisitiza kuwa anahitaji muda kujitafakari mwenyewe na kujua wapi siku zote huwa anakosea katika mahusiano, na ameomba mashabiki wake waendelee tu kumuunga mkono, hasa kwa kumpigia kura kwenye tuzo za Tanzania Music Awards and TMA kupitia wimbo wake wa Single Again ambao pia yupo kule kwenye nominees wale nominees pia Harmonize yupo na ngoma yake ya Single Again, umeona? So akaamua kidogo kurusha magauni bwana na kusema bwana inabidi tuachane huko na mbanga zote za kumzungumzia Posh Queen, lakini pia tuendelee kumpigia kura kupitia Single Again yake. Lakini pia kuhusiana na historia ya Harmonize bwana, kwenye swala la mahusiano imekuwa ikijulikana tu kuwa sio mtu kabisa wa kudumu sana kwenye mahusiano. Lakini mimi nadhani pengine wanawake wengi wanamuona na kumpenda Harmonize kama msanii tu. Lakini sasa inapokuja swala la kumpenda Harmonize kama Harmonize, wakija kukutana na binadamu wa kawaida kabisa ambao anaitwa Rajabu, inakuwa ni changamoto. Umeona, na hapo ndipo changamoto zinaanza kuibuka na kuonekana. Na hali hii inatoa picha kabisa ya changamoto za wasanii kutenganisha umaarufu wao na maisha yao halisi. Umeona? Sasa baada ya kuweka wazi kabisa Harmonize kupitia Insta story yake bwana, ameandika maneno mengi sana. Hebu ngoja nikusomee kidogo ili uweze kuelewa, akisindikiza na kisingo again pale juu kabisa, anavyoelezea kwamba bwana hakuna maendeleo tena, yani hakuna mahusiano yangu baina ya mimi na Posh Queen. Sio mimi hapo Mon himself, nasemea Harmonize na Posh Queen. Tuelewane vizuri hapo kabisa, tusije tukanukuliana vibaya, si ndio? So kupitia Insta story ya Harmonize yeye ameweza kushare akasemaje? Naliona kila neno linalozungumzwa kuhusu mahusiano yangu. Trust me, I'm not proud. On God siwezi kukificha nilichokiweka public. Ukimya wangu unachangizwa na kuhofia kauli yoyote ikaibua mitazamo mbalimbali. Heshima yangu kwa familia yake ni kubwa sana. Hatuko pamoja for good. Ifike mahala tunatakiwa kufahamu kila linalotokewa limepangwa na Mungu. Kama sio waumini sasa au kama sio waumini sana, basi tusikilize hata maneno ya wahenga, cha huyu hakiwezi kuwa cha yule. Mwisho kabisa, naomba nisihusishwe kimahusiano na yeyote kwa sasa. I need time to take care of me. Kujifunza zaidi, nijue wapi nakosea, nini niongeze. Akaweka emoji ya kushukuru, then akaendelea kusema one more week kuelekea Tanzania Music Awards. Mwaka jana tumetisha sana, tunastahili kila kombe. Hakikisha mnaipigia kura Single Again. Afu akaweka kopa ambalo pia kopa fulani hivi limevunjika. Hakuna mahusiano yote ambayo pia yanaelea. Of course kupitia Insta story hiyo nadhani kwa uzuri nimekusomea na naelewa kabisa, unaelewa ni yapi ambayo anayapitia Harmonize, na ni mtu fulani hivi ambao kila kinachopitia kwake kuhusiana na mahusiano, maisha yake pia binafsi amekuwa akiweka public sana ili kuona au kuonesha kwamba Mashabiki zake what's popping, what's going on kwenye upande wa maisha yake kwa ujumla, kwa sababu anaamini wewe ndo shabiki yake unayemweka town. That's why anaamua kukuonesha kila kitu ambacho kinaendelea baina yake na maisha yake, baina yake na mahusiano yake, si ndio? Yeah, mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133 and this is Kiswahili TV. Don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody. I'm out.